Ndiyo mahali pa kutokea, hasa kwa hii staili mlioanza ya ekari moja. Huwa tukiwa tunajitayarisha kwenda kwenye nane nane, tunakuwa na hizo ekari moja moja, na pale kwenye ekari moja moja tunakuwa nini? Tunakuwa tuna mboga mboga zetu ndogo. Unaweza ukafuga kuku, unaweza ukaweka kibwawa cha samaki, ukafuga ng'ombe, ukaweka kondoo wako, ukaweka na mazao mengine ambayo yanaweza yakawa yanakupa haraka haraka.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Daktari Sophia Mjema katika ufunguzi wa wiki ya mavuno kanda ya kaskazini yaliyofanyika katika viwanja vya Makumbusho jijini Arusha chini ya usimamizi wa Jenga Afya Tokomeza Umaskini kwa maana ya JATU PLC.
Maana yake Mrisho Mpoto umeonyesha kwamba unamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunasema na sisi serikali ya wilaya tunafungua milango yetu na tuko pamoja na wewe katika hili. Niwapongezeni sana JATU kwa kuleta hizo trekta, kwa sababu wananchi sasa hapa ndio kwenye kuchangamkia. Ekari moja, nenda kafanye haya tunayoyasema. Hapa kuna wataalamu, utawauliza mimi kwenye ekari moja nilime nini? Kwa sababu badala ya kukaa na kungoja ufanye mambo mengine, hebu nenda mjianzishe haya. Tunajua kuna mabenki yako hapa yatatukopesha, wataalamu wako watakupa utaalamu, utaenda utakodishwa ardhi. Wewe huna jasho yoyote, kazi yako ni kwenda na kuanza kilimo.
Kama ilivyoelezwa hapo juu, kampuni ya JATU imejikita kwenye uwekezaji katika mnyororo wa thamani wa kilimo, viwanda, masoko na mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba na mikopo mingine ya kibiashara yenye riba nafuu, yaani 10%. Hadi sasa JATU inaendesha miradi mikubwa ya kilimo na viwanda katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Matarajio ya JATU PLC. Matarajio ya kampuni ni kuwafikia Watanzania kila wilaya ama mkoa na kuanzisha kilimo cha kisasa cha mashamba makubwa yenye umwagiliaji, kisha kuweka viwanda vya saizi ya kati na vikubwa vingi kwa kuchakata bidhaa katika sehemu ambapo kilimo kinafanyika na kuchakata bidhaa papo papo na baada ya bidhaa kutoka kiwandani kwenda kwa mlaji wa mwisho moja kwa moja, na hatimaye kutimiza dhima kuu ya kampuni ambayo ni kuhakikisha ustawi wa maisha ya watu kiafya kutokana na bidhaa bora asilia zinazozalishwa na JATU na kutoa suluhisho katika kupunguza umaskini kwa kutumia ipasavyo rasilimali watu, kilimo cha kisasa na shughuli za viwanda, pamoja na kugawana faida na mlaji wa mwisho. Ni maono yetu kuwa JATU italeta mapinduzi makubwa ya sekta ya kilimo kwa kuimarisha kilimo biashara ili kuongeza tija na ajira, faida kwa wanahisa, pato la taifa na mtu mmoja mmoja, na usalama wa chakula katika nchi yetu ya Tanzania.
Ombe vijana wa Kitanzania, vijana wa mkoa wa Arusha, mjikite katika kilimo. Bahati nzuri JATU wameshawaonyesha njia, sasa ni jukumu lenu nyinyi kuungana nao, waunge mkono katika kuhakikisha juhudi zao hizi zinafanikiwa. Na kwa kutegemea kilimo hiki ambako jiji la Arusha pia ni wadau katika hili, mimi niwaombe maafisa kilimo ambao wako hapa mjini. Kilimo haifanyiki huku mjini kwenye lami, kilimo inafanyika mashambani. Kwa hiyo maafisa kilimo, tokeni maofisini, nendeni muungane na vijana wenzenu ili kuhakikisha kwamba mnaweza kutengeneza uzalishaji wa kutosha ili kuhakikisha uhakika wa chakula kwa wananchi wetu wa jiji la Arusha unakuwa wa 100%, lakini uzalishaji na uhakika wa chakula kwa Tanzania nzima unakuwa sio tena moja ya changamoto.
Lakini lengo letu sisi watu waje kujifunza, watu waje kukodi mashamba, watu waje kuangalia jinsi gani anaweza akalima. Tumewaalika wataalamu wengi wa kilimo, zaidi ya 100 wako hapa. Maafisa kilimo wako 100. Zao lolote unachotaka kulima, mtaalamu wake yupo hapa. Tutapitishwa kwenye darasa, alafu sasa utafanya maamuzi ni wewe. Ni kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku, hapa hapa kwenye viwanja vya Makumbusho kwenye Mwenge wa Azimio la Arusha.